Za saizi, kwa majina naitwa Dr. Donatus Mkola, ni daktari wa idara ya upasuaji katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Kwa siku ya leo napenda niwakaribishe katika kuzungumzia mada moja inayohusiana na tatizo la utumbo kujifunga au kujikunja kwa utumbo. Kwa muda ambao nimekuwa katika idara hii ya upasuaji katika hospitali hii, tumekuwa tukipata wagonjwa wengi wenye tatizo la utumbo kujifunga au intestinal obstruction kwa lugha ya kitaalamu. Na wagonjwa wengi tunaowapata ni kutoka hospitali zingine za wilaya ambao wanaleta wagonjwa wao hapa. Tatizo hili ni tatizo ambalo linatokana na utumbo kujifunga. Maana yake ni kwamba ule uchafu ambao utakiwa utolewe kwa njia ya kawaida unashindwa kuwa na mwendelezo kutoka kwenye sehemu yake ya kawaida. Na wagonjwa wengi kama unavyojua, utumbo una sehemu kubwa mbili ambazo tunasema utumbo mpana na utumbo mdogo au utumbo mwembamba. Mara nyingi tatizo hili linatokea kwenye utumbo mnene, hasa sehemu ya mwisho kabisa ya utumbo mnene huo ambao tunaita ni sigmoid. Mara nyingi sehemu hiyo ya utumbo mpana kidogo haijajishikiza vizuri kwenye ukuta ule wa tumbo hilo. Kwa mara nyingi wagonjwa wengi wa sehemu hiyo inakuwa ni kama vile inaweza tunasema ina hajashikiza vizuri, kwa ni rahisi ile sehemu kuwa ina move kirahisi, lakini pia ni ndefu zaidi. Kwa wagonjwa wengi ambapo hasa wanapofika kwenye kipindi cha kufast, maana yake cha kufunga, mtu anakuta anafunga kwa muda mrefu, lakini pia anapokuja kula anakula chakula kingi pia kwa muda mrefu, inaweza ikawa pia ni tatizo. Kwa ule utumbo unazidiwa, mwisho wa siku unafanya nini? Unajikunja. Kwa ni vizuri zaidi hata kama tunaendelea na shughuli zetu za kila siku, hata kama mtu anafunga anafanya nini, ajitahidi anapokula aanze na soft diet ili kuhakikisha kwamba ile sehemu inakuwa ni inapata mzunguko wake wa kawaida na kusaidia kwamba sile chakula kingi kwa haraka afu kajisababisha akalodi ile sehemu ikajikunja. Lakini pia zipo vitu vingine kama uvimbe inaweza kusababisha pia sehemu hiyo ikajikunja, na vitu vingine kama uvimbe kwenye tumboni, uvimbe unaotokana na uvimbe kwenye sehemu zingine nje ya tumbo. Jambo la msingi la kutambua ambalo tunapenda Watanzania na watazamaji waweze kulitambua ni jambo hili: dalili za changamoto ya kujikunja kwa utumbo mpana. Jambo la kwanza kabisa kama nasema kwamba kujikunja, kujifunga kwa njia ya utumbo, kwamba mgonjwa atashindwa kupitisha choo. Lakini mbili, tumbo anaweza akavimba tumbo. Lakini tatu, anaweza akapata kichefuchefu na kutapika. Lakini kama tatizo hili lisipotibiwa mapema, anaweza ingia kwenye madhara makubwa kama utumbo ule kuoza na kutoboka, hivyo ule uchafu wote ambao ulipaswa upitie kwenye njia ya utumbo ikasambaa kwenye tumbo zima, ambao inaitwa ni peritonitis. Kwa ni vizuri mgonjwa anapoona dalili hizo za kujifunga kwa tumbo linaloambatana na dalili tajwa nilizozitaja, ni vizuri akaenda kwenye hospitali ya karibu na akapata matibabu mapema ili kuzuia matatizo yanayoweza kujitokeza kutokana na tatizo hilo la utumbo kujikunja. Mara nyingi changamoto ambayo tunaipata kwa wagonjwa wengi ni kwamba wengi wanakuja wameshafikia hatua mbaya, aidha hatua ya ile sehemu ya utumbo iliyojikunja imekwisha kuoza, lakini wengine imefika hatua mpaka ule uchafu sasa pale sehemu ilipojikunja pameshakwisha kuoza na kutoboka. Kwa hivyo wanakuja katika hali mbaya, wameshaingia katika hali ya sumu ile kusambaa katika mwili mzima ambao tunasema ni severe sepsis, ambayo imeambatana pia na baadhi ya viungo kushinda kufanya kazi yake kwa sababu ya maambukizi ya wadudu waliotokana na kusambaa kwa ule uchafu ndani ya tumbo. Kwa hiyo tunawashauri na kuwaomba watazamaji Hasa wale wakazi wa mkoa wetu wa Katavi kujitahidi na kufanya hima pale ambapo tatizo hilo linajitokeza. Tupo kwa ajili ya kuwahudumia, tunaendelea kuwakaribisha. Tumejitoa na tumejidhatiti kuhakikisha tunatoa huduma bora na huduma ambayo inastahili yenye viwango vya juu ikizingatia miongozo ambayo tunatembea nayo. Operesheni hizo za utumbo kujikunja zinafanyika kwa umakini mkubwa na wagonjwa wetu kutoka wakiwa salama. Niwashukuru, karibuni katika hospitali yetu ya rufaa ya Katavi kwa huduma bora zinazokidhi viwango. Asanteni sana.